Zangu, nina hakika sura yangu si ngeni miongoni mwenu. Naitwa Hashim Shaban Hamis Kambi, lakini maarufu Hashim Kambi. Mimi nilikuwa niseme kitu kimoja tu, Hashim Kambi, hasa kwa vijana wangu, kwa umri wangu wa miaka 69, basi naamini nina wajukuu wengi sana, lakini pia na watoto. Naomba tuwe na maadili, tuwe na nidhamu na tuheshimu na kuwajali sana wazazi wetu. Wengi huwa wananiuliza, Mzee Hashim Kambi, imekuwaje mpaka leo bado unaigiza, bado uko katika hali nzuri? Ni kwa sababu ya nidhamu tu, nidhamu na maadili bora ya hapa duniani. Na nidhamu inachukua vitu vingi sana: kuheshimu kila unayemuona, kumthamini kila unayemuona na kumjali kila unayemuona. Ukiwa makini ukachukua vyote hivyo, basi nina hakika utaishi vizuri, kwa sababu utamheshimu na kumjali kila ambaye utakutana naye, awe mdogo, awe mkubwa, awe mwanamke, awe mwanamume. Basi kwa vyote utakuwa na baraka na neema, na bado Mwenyezi Mungu atakupa wakati mrefu na atakupa afya njema. Mimi niwaombeni, msifikiri labda tumekuwa na uchawi, tuko na mambo ya ajabu kufikia stage hii. Hapana, ni kule kuheshimu na kuthamini binadamu wenzako, kuheshimu na viongozi wetu. Tuna viongozi wa mambo ya nchi yetu, tuna viongozi wa dini ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kitu kama hicho, kuheshimu nyumba zetu za dini ambazo zimejengwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tusidharau vitu kama hivyo, tukaanza kufuata mambo mengine, maudhui mengine kwenye TV ambayo hayana maana yoyote, maudhui ambayo hayana mila na jadi zetu sisi, yana mila na jadi za wenzetu. Tuachie wenzetu, tuendelee na maisha mazuri, tumheshimu kila mtu na tuwe na bidii ya kufanya kila kazi. Yule atakayetaka kunifuata mimi, basi
Mwenyezi Mungu atambariki, na yule atakayeona mimi simfai, basi
ataenda na njia yake, lakini nina hakika ulimwengu utamfundisha.
Hashim, sana ulipenda na sisi ukatupenda. Nitayaishi mafunzo yako, nitaendeleza ndoto yako. Mwenyezi Mungu akupokee kwa wema. Buriani Hashim Kambi, Buriani baba.
Salum MK